Moja ya eneo ambalo umma unayumba kumcha Mungu kisawasawa ni kwenye maisha ya ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tazawwaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatr akhar. Yeyote miongoni mwenu mwenye kuingia maisha haya ya ndoa, huyo amehifadhi nusu ya dini yake. Yani maisha ya ndoa, utendaji wetu katika ndoa ni nusu ya mtaji katika dini. Yani nusu ya mtaji au nusu ya wajibu wetu kwenye dini, nusu ya uwajibikaji wetu kwenye dini upo ndani ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo si jambo dogo hadi kutawadhishwa kuitwa nusu ya dini. Swala linakuja, je, hawa wanaoitengeneza taasisi ya nusu ya dini wanatosha? Do they deserve? Wanastahili ama wameivamia? Uislamu unaitangaza rasmi taasisi ya ndoa ni nusu ya dini. Kwa hivyo tunahitaji sasa kupokea fungu la kutosha la kimaarifa. What marriage is according to the Islamic perspective. Nini ndoa? Al-aqd, makubaliano, mkataba. A marriage is a voluntary contract bringing together a believing man and a woman who wish to live under the guidance of Islamic Sharia. Ndoa ni mkataba wa hiari unamleta kuishi pamoja muumini mwanamume na muumini mwanamke wanaodhamiria kufungamana katika maisha ya ndoa kwa kuzingatia misingi ya Qur'an na nini na Sunna. Tunaufunga mkataba wa ndoa, mkataba mzito kabisa, kwa jina la Allah na kwa kuheshimu maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa uzito wa mkataba huu wa ndoa, Allah anasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na tumechukua kwenu ahadi nzito. Kumbe mkataba wa mke na mume kuishi pamoja ni ahadi nzito. Hatukutakiwa tuiangalie hii ahadi katika wepesi wepesi. Ni mkataba mzito unaofungwa na Waislamu wawili, mwanamume na nani? Tunaoana Kiislamu, hebu tuweze kuishi Kiislamu. Tukigombana tugombane kwa nidhamu ya nini? Na utatuaji wa migogoro, conflict resolution, conflict management, how to solve disputes in marriage, namna pekee ya kutatua migogoro katika maisha ya ndoa. Ndoa iliyofungwa Kiislamu iishi Kiislamu, mgogoro wake uwe na nidhamu ya Kiislamu, na suluhu ya mgogoro huu tutatue migogoro yetu nini jamani? Kiislamu. Hatutaraji waliofunga mkataba huu kama umeufunga kidini alafu wanaishi kikafiri, alafu wakati wa migogoro wanatatua kikafiri, no. Kwa hivyo, kwa kuwa ndoa ni mkataba, tunaposikia neno mkataba ni makubaliano. Ndoa nayo ni ibada ya nini? Ya kimakubaliano. Na ndio maana siku ya harusi bi harusi huulizwa. Hata mwanaume anayekuja kuoa hawezi kuja kuoa kwa kulazimishwa, anakuja kuoa kwa hiari yake. Binti naye huulizwa siku ya ndoa, Rehema binti Salum, umekubali kuolewa na Dimoso msema sana? Unasema nimekubali. Unapaswa ukijue unachokikubali. Bahati mbaya wengi wanaoulizwa tamko la umekubali wanakubali, lakini wanachokikubali hawakijui. Na ndio maana hawa watu wanaungana kwenye ndoa, ndani ya muda mfupi migogoro inaanza. Kama Allah anaahidi ndoa ni nusu ya dini na tunaahidiwa utulivu kwenye maisha ya ndoa, mbona watu wengi wamejaa maumivu? Tunakwama wapi? Sasa kanuni ya kila ibada lazima kwanza isomwe. Kaifa ta'buduni wa antum la ta'rifun, vipi mnaniabudu aliyekuwa mjanijua? Waislamu ni haki yetu kwanza kuijua ndoa kabla ya kuiendea. Na watu wa fiqh wanasema al-ilmu qabla al-qawl wal-amal. Ibada yoyote Muislamu unayoiendea, ili ibada hiyo ifikie lengo, haki ya ibada yoyote kwanza itangulie elimu kabla ya kusema na nini jamani, na kutenda. Nafahamika eh?
Ibada yoyote Muislamu ili ifikie lengo, haki yake, wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Allah amekitangulia kila kitu, kila jambo, kila ibada. Haki ya kila ibada kwanza elimu. Na ndio maana imekuja sallu kama raaitumuni, swalini kama ninavyo. Kwenye ndoa iendeni ndoa kama ninavyo, chukueni maelekezo kwangu, chukueni mafundisho kwangu. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kama ninyi mnampenda Allah, mimi ndio njia Muhammadi. Katika ndoa pitieni kwangu, kwenye swala pitieni kwangu. Mimi nimetumwa kuja kuufundisha Uislamu kwa maneno na vitendo. Ahadi ya Allah kwa Adamu na Hawa, shukeni nyote duniani, ukiwajieni muongozo wangu ukamateni, ushikeni, ili mpate maisha ya furaha, we Adamu na Hawa. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum. Shukeni nyote duniani, ukiwajieni mwongozo wangu uchukueni. Ahadi kwa watakaoshika mwongozo kwenye ndoa, watakaoenda kwenye ndoa kwa kuzingatia maagizo. Ahadi kwa wafanyabiashara, ahadi mahusiano ya mzazi na mtoto ni kufuata maelekezo yangu. Allah atujalie tuyajue maagizo ya Mungu na Mtume Muhammad katika kila nyanja mwanadamu anatakiwa aishi. Leo tunataka tumjue Mwenyezi Mungu na Mtume kwenye maisha ya nini? Ya ndoa. Ndoa ni mkataba. Wataalamu wanaoshughulika na usanifu wa mikataba wanasema it is sinful to sign any kind of a contract before knowing the terms inside. Ni kosa kusaini mkataba wowote kabla ya kujua kilichopo ndani ya wapo waajiriwa? Kuna watu mmeajiriwa? Simpo mlioajiriwa? Mlianza kazi kabla ya kusoma mkataba wa ajira? Ndoa nayo ni mkataba. Sasa inashangaza wanaokwenda kwenye ndoa wanasaini mkataba, kilichopo ndani ya mkataba hawajui. Ukisaini mkataba kabla ya kujua mkataba, ndio mwanzo unatengeneza mgogoro wa maisha yako. Kila anayekwenda kwenye ndoa aliyakuwa hajapokea elimu ya ndoa, huyu kaenda kuua hisia. Ile siku tumekubali kuolewa, aliyakuwa hajasomeshwa hujui mkataba, nimekubali. Sema hivi, nimekubali matatizo. Nusu ya dini unasaini ukiwa memkwa, unautapia mlo, unakwasha koo ya elimu kweli. Haya masiara haya. Haya masiara. Kwa hivyo twendeni sasa, maisha ya ndoa ni safari. Muungwana yeyote hataki kuanza safari kabla hajajua anako. 90% za Waislamu tulioenda kwenye ndoa tumeanza kusaini mkataba, tumejidanganya kwenye ukumbi na wenzetu mnahangaika sale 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 sale, msiniangushe. We kenge wewe. Huyo mwali wako sale ya elimu anayo? Uko bize mwezi jamani, mwenzenu niko bize kweli na harusi jamani. Ubize gani shoga yangu wewe? Unajichosha tu wewe. Ushamtendea haki binti yako, umemsomesha ndoa. Anamjua mume ni nani? Huyu mume anayeoa anamjua mke ni nani? Anayejua ndoa ni nini? Au sherehe kubwa kwenye ukumbi eh? Watu wamekula kweli kweli, sherehe tu si mchezo. Kama magarasa. Hizo fujo kwenye dini. Naomba nifungue mafaili eh? Hizo ni fujo kwenye nini jamani? Kwenye dini. Kuna watu wanaleta fujo kwenye dini. Ukijiona unaenda kwenye elimu yoyote bila elimu, unaenda kwenye ibada yoyote bila elimu, wewe unafanya fujo kwenye nini? Na haki yako siku ya kiyama ukasimama ukajibu shtaka. Wala taqfu ma laysa laka bihi. Msithubutu hata kwa bahati mbaya kulifanya jambo lolote la kiibada aliyakuwa hamna nini. Watakao thubutu kuendea ibada yoyote bila elimu, inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tumewatengea siku ya kiyama kwenda kuwauliza.
Tujiandae majibu Allah atakapokwenda kutuuliza, tuliahidi ndoa hiyo nusu ya dini, mlikuwa muijue ndoa, mbona mliivamia? Matokeo mkasababisha uharibifu, dini ikaonekana itekelezeki, si kwenye ndoa ya mke mmoja, si kwenye ukewenza. Mlikutwa na nini nyie? Hali ya kuwa maelezo yote tuliyatoa. Tutajiandaa tukajibu, masikio yataulizwa, macho yataulizwa na moyo utaulizwa. Tushajiandaa kumjibu Allah siku ya Kiyama. Enyi marehemu watarajiwa, wallahi kiyama kinatungoja. Sasa kwanza tuanze kujihadhari, tuijue ndoa. Rabbana zidna ilman warzuqna, tumuombe Allah atupe elimu na atuzidishie nini? Watu wengi wana elimu lakini hawana ufahamu. Elimu wengi wanayo. Nafasi zipo huku. Hapo sogea hapo, unakaa nje, njoo huku. Mmenisoma kina mama eh? Wengi wana elimu lakini Allah hajawapa nini? Sisi tuiombe elimu na ufahamu pamoja. Haya, twendeni kwenye ndoa, maisha ya ndoa. Safari mbili. Safari ngapi? Huwezi kuachwa binadamu uende peke yako, lazima usindikizwe. Safari mbili huachwi. Safari moja ya mwanadamu inawakilishwa na huzuni kubwa duniani. Mnadhani ni huzuni gani kubwa inamkuta mwanadamu duniani? Kifo. Watakuacha uende peke yako? Watu watakopa kwa hali na mali, wanakuja kukusindikiza. Sasa itashangaza, watu wanakuja kukusindikiza marehemu, wewe mwenyewe umauti wako hujafanya nini? Hujauandaa. Safari ya pili ni furaha kubwa ya mwanadamu duniani. Mnadhani furaha gani kubwa binadamu duniani inampata? Kuoa ama? Siku ambayo unaaga wazazi wako. Kuolewa ni sheria, ukirudi nyumbani kutembea unaaga. Unakujua unakoenda we kenge. Unakujua unakoenda. Wanasema wataalamu, mwanamke ukiolewa ni saa umeweka mkono wako kwenye nini? Kwenye kiza, hujui kilichomo ndani. Utaenda kuangalia huko huko. Au mnasemaje? Sio jambo dogo. Kwa hiyo karibuni kwenye maisha ya ndoa. Bahati mbaya watu wanakuja kukusindikiza kwenye harusi, kwenye ndoa, wewe mwenyewe bibi harusi au bwana harusi, hiyo ndoa yenyewe huijui. Huyajui mambo na mambo ya kujui, unayumba. Kweli uongo? Yaani kuna watu hawajui mambo na mambo, yaani hamjuani. Unasubiri kufa tu. Maana katika msafara wa mamba na kenge nao. We mamba kenge. Ndugu waumini, karibuni sana katika hii taasisi nyeti inayomleta pamoja mke na nani? Haya, kila ibada ina malengo. Swala tanha anil fahshai, tunaswali ili tukae mbali na mambo maovu na nini? Wala dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu. Hakuna ibada inayomleta jirani mja na mola wake kama ibada ya nini? Ya swala. Tunafunga Ramadhani la'allakum, tunakusanya nguvu ya nini? Moja ya maeneo inatakiwa nguvu ya imani itumike ni kwenye maisha ya ndoa, ili mke aweze kukubali kuolewa Kiislamu na aishi Kiislamu, anahitaji nguvu ya nini? Ili mume anayeoa Kiislamu aweze kuishi na mke Kiislamu, anahitaji nguvu ya nini? Nguvu hii huwa tunaikusanya mwezi Ramadhani kwa siku 30, itubebe kwenye uchumi, ili kwenye biashara ufanye biashara na mtu, kuwa mwaminifu kunahitaji nguvu ya nini? Kila ibada, hata kusimamisha swala kunahitaji nguvu ya nini? Unatawadha kule, ukija kuswali upepo umekutoka, hamna anayekuona, unakatisha mwenyewe swala, inahitaji nini jamani? Unaacha kula mchana wa Ramadhani, hamna anayekuona, inahitaji nguvu ya nini? Imani ina maana sana, hii nguvu imalike. Kwa hiyo kwa wanandoa, karibuni kwenye mkataba safari mbili. Sasa malengo, kama tumekubali ibada zote zina malengo, ndoa nayo ina nini jamani? Haya, karibuni. Maisha ya ndoa ni safari. Muungwana, anza kujua wapi unaenda ili maandalizi yako yafanane na ukubwa wa nini jamani? Wa safari. Malengo ya ndoa yapo mengi. Leo tutayasoma 6. Sijui kama nitayamaliza kwa muda wenyewe mpaka alasiri simalizi. Kama mtaniongezea muda kidogo mtasema.
Jamani, malengo ya ndoa yako mangapi? Wallahi, hili ndio somo namba ngapi? Namba 1 kwa kila mwanandoa. Naomba fursa kwa ambaye hujaolewa. Hebu nipe fursa sasa nikupange. Usio kayavamia mambo, wenzako wanalia. Wamevamia gari la mnada kwa mbele afu breki halina. Vijana ambao hamjaoa naomba niwapange. Mkataba wa ndoa una malengo mangapi? Usaini mpaka usome vipengele 6. Unakubaliana navyo? Ukiona unakubaliana navyo, saini. Lakini wale ambao tayari tupo katika ndoa used, mitumba. Usiokawa kama wale ambao kwenye ndoa sasa hivi wamebakisha miili lakini mioyo kila kukicha wanazidi kuwa kama sumaku na mbao. Yani kuna watu mnaangaliana tu. Zipo ndoa watu wanaangaliana tu hivi. Yaani hata nguvu ya uvutano hamna. Hata mmoja akimshika mwenzake, sogea. Mwili umekufa. Yaani hisia hamna. Kama dada yangu ndo wako ndo ilipofika hapo. Tulia leo tukupashe. Nifunde nsifunde. Kwa hivyo malengo ya ndoa yapo 6. Usiivamie ndoa. Kuna wenzao wameivamia wanavuja makamasi na hamna kuwapangusa. Lengo la kwanza, Allah ametuletea ndoa ili kutukinga na zinaa. Andikeni maneno marefu. Ndoa ni hifadhi ya wanadamu dhidi ya madhila ya nini? Ya zinaa. Lengo namba ngapi? Namba 1. Mnaandika kichwa cha habari tu. Twende. Allah ameiandaa ama ametuletea ibada ya ndoa ni fursa kumwezesha kila aliyepevuka aweze kukidhi matamanio yake mazingira tulivu na salama bila kuleta madhara kwa wasiohusika. Nachambua lengo namba 1, sio muandike kila neno, hamtoki. Umeelewa vizuri eh? Tumeletewa ibada ya ndoa ili kumpa fursa kila aliyebalee aweze kukidhi matamanio yake mazingira tulivu na salama. Tendo la ndoa limbakishe binadamu katika utu, lisimtoe binadamu kwenye utu likamrudisha kwenye nini? Kwenye unyama. Nasomeka eh? Hilo ndio lengo la kwanza la ndoa. Kwa hiyo tunategemea kila anayeingia kwenye ndoa atakuwa mwaminifu kwa mwenza wake. Hatutaki kusikia watu wameoana alafu bado zinaa inafanya nini? Inaendelea. Wanyama wamewekewa matamanio kwenye miili yao, lakini kwa ajili ya jambo moja tu la uzazi. Ndio maana utaliona dume kwenye zizi linanusa, likinusa hapa mtia anakataa, mtia anakataa, mpaka akikuta pale pa kuunga bando ndo anafanya nini? Anaunga. Kwa wanyama jike linakuwa tayari kukutana na dume kwa ajili ya kurutubishwa nini jamani? Ujauzito. Nimeeleweka? Ila kwa binadamu wakati wote ni wakati wa nini? Wa chai. Muda wote ni muda wa kunywewa tu, si ndivyo wewe? Kuliwa. Si nimeeleweka vizuri? Kwa hivyo lau sheria isingemwekea utaratibu huyu, hali ingekuwa mbaya sana. Sasa karibuni katika maisha ya ndoa. Watakaoacha mfumo huu anaoutaka Allah, utakaohakikisha kuifanya jamii ibakie kwenye utu, wakaamua kuuvaa unyama, wakaamua kwenda kwenye zinaa, wakawa mfano wa wanyama. Waman yafalu dhalika yalqa athama, watakaochagua maisha yao wanajiandalia madhara. Qala Allah Ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah anasema msikurubie zinaa. Zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Kama Allah anasema zinaa ni uchafu, nani wa kuisafisha? Ni akili ya kibinadamu haipendi uchafu. Allah anaitangaza zinaa ni uchafu kwa maisha yenu. Nani anayesafisha? Semeni wazinifu wote mataila. Wazinifu wote mataila. Kama Allah anasema zinaa ni njia mbaya, ni akili ya kibinadamu ukiambiwa njia hii kuna simba usiende, utaenda?
Sasa Allah anatangaza zinaa njia mbaya, msipite. Ni nani huyo anasema mimi napita? Ana akili huyo? Semeni wazinifu wote mataira. Wewe dada, mbona usemi vizuri hapo? Sikuelewi. Semeni awe ndani ya ndoa awe nje ya ndoa ni taira. Mzinifu yoyote aliyokuwa ndani ya ndoa ama nje ya ndoa ni taira. Bwana, mbona nyinyi hamsemi huku? Message sent and delivered. Allah atuongoze ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu, naomba niafikie masikio ya kila aliyopo hapa katika muadhara. Anakuja mtu ajifanya na swali, kanzu nini nini, unamuona wewe mstaarabu, anakuoa, kumbe mzinifu. Leo kuna watu wana ndevu, wana kanzu nzuri, viarabu vingi, lakini hawana maadili. Mnayaona miaoni? Na mkiingia kwenye mahusiano, nyinyi wanawake mmeshika makali, sisi tumeshika mpini. Ikitokea vuta ni kuvuta, anayeumia ni nani? Chozi la mwanamke. Siku nyingine hiyo mada. Binti, ukianza kuziniwa kabla ya ndoa, utachelewa kuolewa. Hata wazazi wako waje mtu mwenye busara analeta posa, utasema hapana, mimi bado nakasome, mimi bado mdogo. Lakini kwenye zinaa unaziniwa. Sasa namna hiyo unavua utu, unavaa unyama. Hata ukiolewa. Ndio wale wanawake, hata mkiolewa, unaolewa mwili wako yashapita masemitela, yamepita mafuso, yamekupitia magreda, makatapila, matrekta. Huyo aliyekuoa ana bajaji. Hivi utaielewa bajaji? Zamani wenzenu wazazi kina mama wakati wanaolewa wazee wao walitunzwa. Kwa sababu mwanamke anaolewa hajui chochote. Alifu anakwenda kuianzia kwa nani? Sasa hivi zama zimebadilika. Anaolewa mtoto mdogo. Mwalimu anamwanzisha mke wangu alifu, anambia mimi ni kolamu. Sijui umenielewa? Binti mdogo unamwona kavaa stara nini, lakini watu washafanya nini? Ila aliambiwa tu soko la kuolewa uvae hijabu. Ukivaa hijabu faster wale wenye uchucho kwao wanakuona. Naye kavaa hijabu. Anaolewa bonge la mtumba. Ndembe ndembe. Puh. Yapo yapo. Lengo la ndoa la kwanza ni kutukinga na zinaa. Sasa kwa sababu ya madhara ya zinaa, Allah ameweka adhabu ngapi jamani? Adhabu ya kwanza kwa mtu ambaye ameingia ndani ya ndoa, hata kama ametoka, ili mradi alishauingia mlango wa nini? Huyu hukumu yake, lau kama Uislamu unasimama, hukumu yake, mashahidi wakitoa ushahidi wamekamilika wa kisheria, hukumu yake achimbiwe shimo, afukiwe hadi kwenye kiuno, apigwe mawe mpaka afanye nini? Aya, maiti ngapi leo zinatembea? Adhabu ya pili, kama hujawahi kuingia kwenye mlango wa ndoa, hukumu yako azaniatu wazani fajlidu kulla wahidi minhuma miata. Mzinifu mwanamke mwanamume kumkamata, pigeni bakola 100 mbele ya kadamnasi, iwe fundisho. Na Mtume anasema mkimaliza kuadhibu adhabu hiyo, muwafukuze kwenye mji, kila mtu aende mji wake muda wa mwaka huo, kuilinda jamii ya watu wema. Adhabu ya tatu, ukimsingizia mtu kazini hali ya kuwa una ushahidi, unatakiwa uchape bakola ngapi jamani? 80. Tuulizane, hii adhabu ya kwanza watu walioingia ndani ya ndoa, maiti ngapi leo zinatembea? Nilikwenda kwenye kongamano moja, nilisema hivi, naweka msahafu pale mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea ni huo. Kila ambaye yupo humu ndani ambao hamjaolewa ama hamjaoa, msishike msahafu mseme hivi, ya Rabbi, sisi mpaka hapa tulipo hatujaoa wala kuolewa, hatujalijua tendo la ndoa sisi kina Mariam. Nashika msahafu. Alafu wale tulioa na kuolewa wanasema hivi, ya Rabbi, mimi tangia niolewe sijawahi kuchepuka, au ya Rabbi, tangia nioe sijawahi kufanya nini? Kumsaliti mke wangu. Unashika msahafu alafu ndio utoke. Wale kule waliniambiaje, da, shehe hiyo ya moto. Sasa naomba niwaulize na nyinyi hapa, mnasemaje? Tuweke msahafu tutashika? Mbona ngine sielewi? Wewe dada pale utashika? Sasa kama waweza gani? Tutashika. Mwenyezi Mungu atustiri. Wallahi, kuanzia hapa, kuanzia leo, Ujinga kwa kwenda na Muislamu hataki kung'atwa na nyoka shimo moja mara ngapi? Uma ukienda kwenye ndoa ujue unakwenda kwenye ndoa. Kwenye ndoa inatakiwa ukawe sababu ya kumaliza matamanio ya nani? Ya mwenzio, na uwe mwaminifu. Ndoa inataka watu waaminifu. Watu wangesoma ndoa kwa ubora huu, tusingetegemea watu wataka AIDS. Wanasema more than 75% of the total HIV victims are coming from those who are living in marriage. Zaidi ya 75% ya waathirika wa ukimwi wanatokana na wanandoa. Ndoa gani ya Rabi zinaleta waathirika wa ukimwi? Ndoa gani hizi? Kumbe ndoa sio sehemu salama jamani. Tulitegemea ndoa ndio sehemu salama, kumbe leo ndoa sio sehemu salama. Tunakwamia wapi? Kwa hivyo nawaombeni kuanzia leo, kama kuna mtu alikuwa na mwasi Allah, alikuwa anachepuka, awe mwanamme awe mwanamke, awe msemaji awe msemezwa, na makameramani na nyinyi binadamu wote, tukome kama tulivyokoma kunyonya maziwa ya nani? Ya mama zetu. Rudieni tena, sherudia. Lengo la kwanza la ndoa ni kuhifadhi jamii na zinaa. Naomba sasa niwaulizeni wana kongamano, mnadhani leo ndoa imewahifadhi watu jamii na zinaa? Hata hao wanaonekana Waislamu nao wamehifadhika na zinaa? Hakuna kesi za Waislamu wengine mashehe wengine mashehe wanaziniwa ama wanazini wanaume? Zipo hazipo? Basi naomba kama zipo kwa wale, isiwe kwangu mimi na wewe kuanzia leo. Kwa wale ambao hamjaoa, karibuni kwenye ndoa. Maisha ya ndoa yanataka watu waaminifu, kwa maana kila mtu anatakiwa alisome tendo la nini? La ndoa vizuri, ili akamalize matamanio ya mwenzie. Kwa maana ndoa inahitaji watu waaminifu, tuwe tayari. Nalifunga lengo la kwanza, bado malengo matano. Sasa naomba kidogo kama nyamaze, mashehe ndio swala nafikiri, au nimalize? Tunamaliza kina mama sawa sawa, eh? Haya. Lengo la pili la ndoa haraka. Lengo la pili la ndoa ni kuendeleza kizazi, andikeni. Kuendeleza kizazi, kuendeleza kizazi. Tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathiru bikum al-umama yawm al-qiyamah. Waweni wanawake wenye uzazi na mapenzi, mahaba, ili mzaliane muwe wengi, mtume wenu nijivunie siku ya nini? Ya kiyama. Ndivyo sivyo? Tuwawe wanawake wenye uzazi, alwaluda wenye kuzaa, alwaduda wenye nini? Mapenzi, wanawake wenye mashauzi. Ukimwita tukishasogea msike kama unaniita leo utaniua we. Nimeeleweka vizuri eh? Nyinyi wanawake mmetofautiana, kuna wanawake mmekaa kimapenzi, wengine mmekaa kama midume dume. Wengine hata mkicheka kama midume, hata mkitembea kama midume. Lakini kuna wengine yani mpaka hata ukikuna nazi kile ile nazi ukikuna, yani unakuna kike. Ukicheka kike. Ukitembea kike. Lakini wengine dume limesingiziwa. Basi bebeni tabia za kike. Sasa tunatakiwa leo hii mtihani watu wanaanza kuzaana kabla ya nini? Dar es Salaam kuna kijana ameoa Morogoro, kamruhusu mke aende akasalimie Morogoro. Wakati yule mke anaruhusiwa alikuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo tendo la ndoa lilikuwa limesimama sawa sawa, wapenzi. Kaenda kwenda kule kaomba wiki moja, kakaa wiki 5. Kumbe kule alishakuwa na mwanamume wake wa kwanza, mwalimu wake wa alifu. Kuna watu mmeenda kwenye ndoa hamjawahi kuolewa, lakini mmeenda kuanzia alama. Sijui nimeeleweka maneno haya. Kwa hiyo alivyoenda kule kampigia simu, naleta mjinga kaniruhusu. Kaenda kule kaanza hedhi ilivyokata, kaanza kuziniana na mwalimu wake wa nini? Zinaa imenoga, wanakumbushana, maana ile ilikuwa semitela huko alikoolewa bajaji. Semi limempitia we na mizigo tani tani. Limemaliza semi, sasa kagundua wiki zimekatika, kagundua ameshapata nini jamani? Kaona hapa nirudi kwa mume wangu haraka. Kakimbia ghafla kurudi kwa mume bila taarifa. Kufika anajifanya ana njaa, anataka tendo la ndoa. Mume anamwambia mbona wewe iko hivyo? Ndiyo mimi mwezi mzima na mimi jamani. Kumbe anataka tu aguso kidogo, hajasema mimi na uzazi kweli siku ile ile ulivyotoweza tu ndo pale pale. Lakini Allah amfichi mnafiki. Allah akampa enia yule mwanamume ilikotokea. Enia imempiga usiku ule, kapelekwa hospitali, kafanywa operation.
Sasa wanakaa mwezi wa kwanza, dalili za ujauzito. Haya, kulikoni? Naeleze, oh, palitokea hapa, niambie ukweli, vinginevyo natangaza. Ah, basi mume wangu, kulikuwa na mwalimu wangu wa alifu, nilipasha kipolo. Basi biashara pale imefanya nini? Haya, wangapi wanababatiza watoto kwenye ndoa? Ewe mwanamama wa Kiislamu, wewe una watoto wanne na mmeo wewe, mwingine una watoto watatu na mmeo wewe, lakini wallahi unajua katika watoto watatu, watoto wanne, mmoja baba yake sio, lakini anamwita baba, anakuja anamrithi, anamuozesha, hali ya kuwa sio baba yake. Wallahi jiandae siku ya kiyama utakwenda kusimama ukamlipe mume unemdhulumu. Kina mama, mwanamama mwenye watoto wanne wewe, watoto watatu, mmoja unashangaa na zile mtoto mwingine sura kama bakuli, anakomba mboga balaa. Unauliza hizi tabia mbona kwetu hazipo? Hamna, akafanana babu yake huyo. Lakini nafsi nakwambia hapa nimechomekea. Yauma tobala, Allah ameiweka siku ya kwenda kumwagika siri. Yauma tobala sarail, si ndivyo? Yauma tobala, si ndivyo hivyo? Sarail. Kama nimekosea mnyooshe. Kwa hiyo siri zitakwenda kufichuka. Kila mwanamama aliyebabatiza mtoto wa nje ya ndoa anakosa haki ngapi jamani? Kama ni mwanamke anakosa haki ya ubini, haki ya mirathi, kurithi na kurithiwa, na haki ya nini ya kuozeshwa. Kama akiwa ni mwanamume unamkosesha haki ngapi? Haki ya ubini na haki ya mirathi. Haya, kwa nini uwe sababu ya mtoto wa nje ya ndoa? Kwa nini umlete mtoto wa nje ya ndoa? Hebu tuulizane hapa kwenye kongamano, hamna mwenye mtoto wa nje ya ndoa? Ah, mbona sisikii vizuri? Nyinyi kina mama hamna waliozalishwa kabla ya ndoa? Ah, tunamhifadhi mmoja anasema da shehe inauma hiyo. Basi pole, ukome. Tena mwanzo na mwisho leo ukome. Hebu tumwambie ukome. Mwambieni tena asikie ukome. Malaika mwandikie huyu dada ukome. Mwambieni sasa. Sasa ukitoka hapa kaendelee uone. Uzuri wa mke ni nini? Sio nini? Kuna watu wakati wa kuoa wametafuta wanawake wazuri wasiokuwa na maadili, wanateseka kwenye majumba. Yapo hayapo? Haya, lengo la kwanza, mwanamke mzuri sana, ana sura na rangi, lakini hajatulia, anaziniwa. Huyo mume atafurahia maisha? Lengo la pili la ndoa, haya, umeolewa na mwanamume mzinifu. Kwani hamna wanaume wanazini, wanagomboa watoto wanaleta ndani? Hao wanaumiza waumizi. Ana hela lakini mzinifu anagomboa watoto analeta nyumbani, utakuwa na amani? Hela zake zitakusaidia? Ulianza kuota kabla ya kulala wewe. Ndoto yako feki. Mwanamume umeoa mke mzuri ukajua hapa ndo nitastarehe, lakini huyu mke katika watoto watatu mmoja ratiba uielewi elewi, unaona hapa mimi nimechomekewa, huyu mume atakuwa na amani? Huo uzuri wa huyo mke utadumu kwenye moyo? La tatu, malezi ya watoto. Mume ana hela lakini kutoa pesa kusomesha watoto shule nzuri, ndani hata kununua chakula kizuri, hata furniture ya kulalia, sitting room kama chumba cha kupigia ramli. Hiyo hela yake itakusaidia? Hivi nyinyi hamna wanawake mmeolewa na wanaume wenye hela lakini mnaisha maisha duni sana. Kila mwaka najenga, najenga. Kile ukimwangalia mke kimbaumbau, ushoga, salamu aleikum. Utakoma. Ulimpenda mwenyewe. Haya, twende lengo la nne la ndoa, mahusiano ya udugu, si ndivyo hivyo eh? Mwanamume ana hela lakini hana mapenzi na ndugu zako mke. Hajali ndugu wa mke. Wanaume namna wapo hawapo? Kila shughuli yani kuna misiba kuna nini, hajali kabisa, mpaka watu hawakuelewi. Unaona kabisa kweli mipango iko kwako, lakini hata mahusiano jamani, waashiruhuna bil ma'ruf, mkae na wanawake kwa nini? Kwa wema. Wema huu usimwishie mke mpaka familia yake wema. Haya, utakuwa na amani. Wenzako wanakuona mume wako ana hela lakini usaidii chochote, wanakutoa akili. Kweli wewe sio wajibu wako, lakini kibinadamu inauma yumi. Lengo la tano la ndoa ni nini? Haya, mwanamume msiri. Kuna wanaume mpaka wanakufa pesa zao zimeishia kwa marafiki. Yapo hayapo hayo? Haya, utakuwa na amani na hela zake. Lengo la sita la ndoa ni mapenzi, si ndivyo hivyo? Mwanamume ana hela lakini mapenzi na wewe, kila ukimsogelea mbusu, sogea gari yangu imenoki.
Yuko bize kuchati na magari na miradi yake ya biashara. Ndani pale mke umekaa kama katuni tu, unasubiri kufa. Pole dada.